KTN News.
Na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC, Dr. Nancy Macharia amewaonya walimu ambao wanasimamia mitihani kutahadhari dhidi ya njama ya wizi au udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa ambayo inaendelea. Kwa upande wake, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametoa hakikisho kwamba kutakuwa na uadilifu katika usimamizi wa mitihani hiyo. Baraza la mitihani nchini KNEC limesema kwamba zoezi la kusahihisha mtihani mpya wa wanafunzi wa gredi ya sita KPSEA itachukua kipindi kifupi mno ikilinganishwa na mtihani wa KCPE. Shadrack Miti ana taarifa zaidi.
Mitihani ya taifa kwa wanafunzi wa darasa la 8 na wale gredi ya 6 KCPE na KPSEA ilianza mapema leo bila ya changamoto kubwa.
We did have a little challenge in the KPSEA OMRs, that is the answer sheets.
Serikali kupitia baraza la mitihani nchini KNEC inasema licha ya yote, shughuli nzima ya kusambaza na kusimamia mitihani inaendelea jinsi ilivyokuwa imepangwa.
We have made all the necessary preparations, and according to the arrangement we have this year, we don't expect to get any single malpractice anywhere within the country.
Na huku walimu wasiopungua 200,000 wakihusika katika kusimamia mitihani hiyo, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imeonya dhidi ya udanganyifu katika mitihani hiyo, walimu wakionya vikali.
Let us all be patriotic. The reason being, this exam, especially the one for KCPE, will determine the school this learner will go to. The moment there's an irregularity and the learner lands into a school which is not of their level, that one is a great disadvantage.
Let me ask all of us to ensure that parents get returns for their investments. Colleague teachers, and promise me that we shall deliver credible examinations.
Mbali na watahiniwa milioni 1.24 wa KCPE na wengine milioni 1.287 wa KPSEA, wapo watahiniwa wengine 11,000 wa mahitaji maalum wanaofanya mtihani mpya kwa jina Kenya Intermediate Level Assessment KILEA.
We are assessing learners who have moderate and severe disabilities. You know, KCPE has tended to disadvantage those learners. There are some learners who can't follow the regular curriculum. So with CBC, there is a curriculum for learners who have moderate and severe disabilities. So KILEA is assessing their competencies also. But that is school-based. It is not summative like the one that you have seen.
Tofauti na mtihani wa KCPE uliosheheni ushindani mkali kiasi cha kuwapa watahiniwa kishawishi cha kujihusisha na udanganyifu, watahiniwa wa gredi ya 6 wanasemekana kuwa watulivu na wasiodhihirisha wasiwasi au taharuki ya mtihani na matokeo yake.
You should have seen them when they were getting to their rooms. They are very happy that they are sitting for an exam, and they are very happy again because they have been going through assessments, KNEC assessments, and so this is not something new to them. They are enjoying this. Unlike before, when we used to have just standard eights, you could tell that the children are tense when the exam is coming on. But nowadays, today I've seen very relaxed children who are ready for the assessment.
Kwingineko katika kaunti zinazokabiliwa na utovu wa usalama na changamoto zingine, serikali imeweka mikakati maalum ya kuhakikisha usambazaji wa mitihani unafanyika pasi na tatizo lolote. Ofisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere anasema usahihishaji wa mtihani wa KCPE utachukua muda mrefu kuliko ule wa KPSEA.
With KCPE, the learners are sitting for 100% of their marks. With KPSEA, they already have 60% of the marks. They're only looking for 40%. And therefore, the processing of KCPE will obviously take a little more time and a little more intense work. But we have put all measures in place to make sure that we fast track and so that it does not lag behind KPSEA. So we'll make sure that the processes are efficient.
Kwenye siku ya pili, watahiniwa wa KCPE watakabiliana na mitihani ya sayansi, Kiswahili lugha na insha ya Kiswahili. Nao watahiniwa wa gredi ya sita wataanza siku ya pili ya KPSEA kwa kuukabili mtihani wa sayansi jumuishi, yani Integrated Science, itakayohusisha sayansi na teknolojia, kilimo, sayansi ya nyumbani, elimu ya viungo vya mwili na Kiswahili. Shadrack Miti, KTN News.
Na polisi katika eneo la Embu Mashariki wanawazuilia wanafunzi 28 ambao walipatikana ndani ya baa tofauti mjini Runyenjes jana usiku. Kulingana na naibu kamishna wa eneo hilo Jane Waruinge.